Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio na kuitazama Mino TV. Mimi naitwa Nondo Official na kama ilivyoada tupo kwa ajili ya kukutafutia zile habari motomoto ambazo ungependa kuzifahamu na zile exclusive ambazo zinaendelea kutrend mitandaoni. Leo nimekuja kumtembelea Aunty Lulu, moja ya kina dada ambao wapo karibu sana na Lukamba. Tunajua kwamba kuna jambo linaendelea kwenye mtandao wa Instagram kumhusu Lukamba na mitandao mingine ya kijamii sasa hivi linaenda viral baada ya mwanadada Mange Kimambi kutoa taarifa ya kwamba kuna video ya faragha anayo ya Lukamba. Sasa walio wengi wanatamani kujua ukweli wa mambo uko vipi. Hiyo video ilikuwaje kuwaje au inaonekanaje hata kabla haijawa hadharani, iko vipi? Nani alivujisha na kwa nini? Nini kilitokea? Sasa majibu ya maswali yote haya yako hapa hapa kupitia Mino TV. Enjoy exclusive interview. Nimekuja kumuona Aunty Lulu ambaye ni moja ya washikaji wa karibu sana wa Lukawise, lakini pia yeye anasemaga ni meneja wa Lukamba. Mimi nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, na kubwa zaidi hakikisha unabofya alama ya kengele on time kupokea taarifa mbalimbali. Auntie, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Uko fresh?
Karambwanda.
Umependeza. Unywele huo sio poa.
Nywele ya milioni 6.
Milioni 6. Okay. Endeleaje lakini?
Kwa nini nikwambia naumwa? Nilikwambia naumwa?
Hata kama unaendelea vizuri unaweza kuniambia uko poa tu.
Ah, niko poa.
Okay. Mbona zipo taarifa ambazo tunazisikia mitandaoni na naamini wewe ni rafiki sana wa Lukamba na ushawahi kutuambia kwamba wewe ni meneja wake. Hizi taarifa ambazo zinaendelea mitandaoni ziko vipi?
Taarifa ndio kama tunavyoziona, watu wanaotafuta ustaa kwa nguvu, waloachwa wanaoforce kurudiwa, ambao wanaforce bifu, wamevujisha hizo video. Lakini siku zote sisi tunasema sisi kwa tumeipokea alhamdulillah, kwa sababu kwanza sisi ni mastaa. Yaani familia yetu sisi, mimi Lukamba wote ni manini?
Ni mastaa.
Ni mastaa. Kwa star ogope, yani mchafu ogopi kuchafuliwa. Kisha kwa tu star penye hapo ni jumba bovu, umeelewa? Muda wote tunaweza ukafanya jema ukachafuliwa, ukafanya zuri, ukafanya nini? Ukachafuliwa. Kwa hiyo sisi tumelipokea kwa mikono sita, lakini sasa vita vyetu ni vyetu. Tutapambana na huyo mtu aliyofanya hivyo, alichofanya hicho kitu. Kwa sababu Udem kuna kitu anachokitafuta. Kaanza ushamwona Lukamba amemuongelea?
Hapana.
Hujamuona, si ndio?
Mwanzoni mwanzoni wakati ameachana alikuwa anamuongelea, baadaye tukaona ni kama amekata.
Hajawahi muongelea Lukamba yule demu.
Hajawahi
Hajawahi Lukamba kumuongelea. Ni demu anajitafuta, yani kila sehemu aenda anamuongelea Lukamba. Kaona anamuongelea mjibu, anamuongelea ajibu, kaona amchefua mjibu. Sasa sisi hatutomjibu, atakachokuja kumjibu ni kupigwa na kitu kizito.
kupigwa?
Yaani nataka tumwambie kwamba ajipange kwa alichokifanya, ajipange sana. Lakini bahati nzuri wa Tanzania wamejua kabisa anayetafuta kiki ni nani, aloachwa ni nani. Sasa ukiachwa ujifunze mwanamke kuachika. So umeachwa unang'ania kama ruba, unaendelea mtu ambaye umemove on, unajifanya na mahusiano yako na wewe bwana wako ambaye ni ubao wa wanafunzi. Kila mwanafunzi akijifunza kuchora anacholea kwenye mwili wake. Kama upo na huo ubao wako, tulia na ubao wako. Mbona sasa unaangaanga kwenye media hii Lukamba, kwenye media hii Lukamba, Lukamba, Lukamba. Umeona itoshi uze video. Alafu video sasa wala kuzagamua mwenyewe. Nani aliochafuka? Unazagamuliwa wewe afu unaachia. Yule demu ni fala. Nachotaka kuambia Tanzania, kwanza watusamee cha kwanza. Cha pili, hii mechi tutaishinda na tutaicheza. Sisi tunacheza ngoma yote, mdananda ukija mnanda sijui mdufu sijui nini, lote tunalicheza. Ngoma tutaicheza na demu tutamkalisha, itakuwa fundisho na onyo kwa kila mpumbavu kama yeye.
Okay. Hivi baada ya hili kutokea, naamini ushazungumza na msanii wako Lukamba, amekwambia alikuwa na video, yule dada alikuwa na video nyingi au ni hii tu, au tutegemee kwamba kuna zingine nyingi ambazo zinaweza zikavuja kama asipochukuliwa hatua?
Sijui, lakini ataongea mwenyewe Lukamba baada ya Ramadhani. Vingine na yani vya kujibu Lukamba atajibu yeye mwenyewe baada ya Ramadhani.
Okay. Kwa unahisi labda yule ambaye unadai kwamba ndo amezivujisha hizo video anaweza kuwa ameshawishiwa na aliye naye kwa sasa au vipi?
Njaa mbaya bro, yani njaa afu na ile kuto kumove on, kuona mchokonoa mtu mbona anijibu. Unajua ustar sio masiala. Kama akitaka kuwa star jisemea Juma Lokole avue nguo atembee uchi. Sawa. Akitaka kuwa star watafute bwana mwingine wa shehe yote na bwana wake. Hawakula wote pamoja wajirekodi, siku moja tu anakuwa star. Lakini ustar kwa kusema unamwongelea mtu, unatafutia njia ya mtu, hujui mtu alipambana kiasi gani, hujui kwamba aliumia kiasi gani kutengeneza brand yake au kukuza jina lake mpaka amefikia pale. Amekupa panapostahili, nyota yako ngumu, nyota yako ibebeki bila karafu maiti, nyota yako imegoma kwenda, basi sawa. Mwache kijana wa watu, umekuwa na ubao, endelea na ubao wako kuliko sawa umetafuta trending kupitia ya kujibu. Unafanya hichi cha kujibu ndio unatoa connection yake. Hilo hilo ajipange sana.
Unahisi kwa nini anashindwa ku move on?
Amekolea na dudu la yoyo la kakaangu. Kuna mwanaume kama Lukamba unamfanyisha mwanaume wake na ule ubao.
Yaani unamfanyisha Lukamba na ule ubao. Ndugu yangu. Usifanyisha Lukamba kichombeba yule mkaka tu ni urefu lakini yule ni ubao. Yaani amfikiri Lukamba kwa chochote.
Amfiki?
Lukamba kwa chochote. Labda
Lakini si unaonekana kama ndo gangster ile kujichora na nini, naenda gym.
Ugangster uchoko. Ugangster uchoko. Wanaenda gym wengi machoko.
Okay. Kwa hiyo wewe kama ukipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Lukamba, ni nini ambacho unaweza kuambia kwa kipindi hichi?
Uzuri mashabiki wetu waelewa, ndio maana ukuti komenti mbaya. Komenti yetu ni nzuri. Waendelee kuwa na subira. Huyo mtu tutamwadabisha. Tutamfundisha ulimwengu ukoje, dunia ikoje, wananchi wanaishije. Kiki kwa pikipiki sio nzuri, kwa kuchafua watu wengine, ujue wametengenezaje brand yao. Tutamfundisha sisi Wasukuma wote washamba wote waliokuja hapa mjini tuliwapokea sisi na tukawamaliza sisi na tukawatimua sisi na tumemkaribisha, tunampokea na tutamfukuza.
Kuna ile kauli ya kwamba wapendanao siku zote huwaga wanagombana na kurudiana. Wisi kama inaweza ikatokea huko mbeleni mwa safari, labda Lukamba na ule mdada tena wakaja wakarudisha roho nyuma wakaendelea kudate.
Ukila chakula ukienda chooni unatoa nini?
Kinyesi.
Unaweza kurudia kinyesi? Ukakichukua tena ukakibugia mdomoni?
Hapana.
Basi hicho ni kinyesi, hatuwezi kurudia. Mimi naondoka mino. Hicho ni kinyesi, hicho ni kinyesi. Yaani majibu hayo tu short short kwamba hicho ni kinyesi, hatuwezi tukukirudisha mdomoni kwetu.
Okay, twende kama maswali matatu tu yamebaki ya kumaliza. Baada ya msanii wako kusikia hiyo story ya kwamba amechafua hali ya hewa, aliposti mwenyewe kupitia ukurasa wake akasema kwamba aliyekuwa na hizo video ni mwanamke ambaye nilikuwa naye na amefanya hivyo maksudi kwa sababu ya kutafuta ustaa. Ndio maana na kuuliza kwamba kwa ulivyozungumza naye, hizi video ni nyingi au ni hii moja?
Mimi nimekujibu sijui, mimi sikuwepo wanavyojirekodi, mwenyewe nimeona kama nyie, mwenyewe mtandao Instagram kwamba achafua hali ya hewa, nikamcheki kakangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijaongelea chochote kile, sitaka kumuuliza, nilichofanya tu ni kumsifia kwa sababu nimemsikia anakula. Sio anakulwa. Anafanya nini?
Cool.
Anakula. Kwa hiyo fresh.
Hivi baada ya video kuwekwa exclusively na wewe utaenda kuitazama?
Nataka nione kakangu anapopeleka moto.
Nataka?
Baba babake. Nataka nione kakangu kwamba kakangu kweli hapa anashuhudia mechi ding. Kweli kakangu hii mbegu naanza sasa kumtafutia mabosi. Oya, huyu anajua kuzagamua, umeona? Umeona? Hivyo yani.
Lakini watu walikuwa wanahisi labda mtakuwa mmefedheheka, labda mtakuwa lakini naona kama mnafurahi.
Haiwe. Pole, pole. Hamna kufezeka na fezeka lotuma.
Unahisi ile issue, yani target yake ni kama target yake alikuwa anafikiria labda hata wanyonge.
Imebuma, imebuma shoga umedoda. Yaani imedoda kama alivyo ngozi yake na mwili wake ule kama chelewa ndio alivyododa. Sisi hamna kufezeka, ndo kwanza mguu juu tunakunywa Pepsi baridi.
Umesikiliza interview yao ya juzi sijui jana East Africa.
Washamba video uone ulinigwaya, umeona walivyosikia jina langu wakaanza kutetemeka mpaka wanajampa jampa. Na ukizingatia wote hawana linda hata mmoja, mwanamke mwanaume. Niache.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.